Ibada ilikuwa mzuri, tunasema ni asante. Umetupendeza tena, tumerudi katika nyumba hii. Na kuomba Yesu tukikaa wewe Mungu wetu, Baba mzee ni mtaifu na Yesu mwana wa Mungu muongeze nguvu, sababu ana kazi mingi na wewe utakuwa Mungu. Asante, tukikaa hapa utupatanishe kiimani kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Mimi mlikataa kugawia babu zetu mboga.
Wacha wakule.
Babu zetu hakuna mboga. Unawanyima mboga.
Anajua.
That's what we call psychology. Psychology taboo. Usipige mbili.
Ingia tu.
Kuanzia saa 12.
Ingia. Tumekuwa mwenyeji. Weka. Kaa pale. Kitambo kwa gari huko. Leo nimefika huko. Au sikia mbu. Au kuniona.
Leo umenichukua picha mingi sana mingi mingi.
Kabisa.
Hata mimi siku ziona mitandao.
Zipi? Venye ziko mingi. Wacha nitakuwekea kwa simu.
Niliziona akitoka kwa madhabahu.
Zake picha zake ziko mingi sana.
Tupige nje
Ziko. Uliziona?
Mimi niliona lakini sikuona zote.
Ukae vizuri akupige basi. Ukae vizuri akupige.
Iko pia ilienda na siku. Christmas
Kabla watu waanze
Sawa. Upite. Hakuna, ni hiyo tu moja upite hapo. So upite saa hii. Yes. Nzuri sana kwa pondi. Milka, nimekuona. Eliza. Mlikataa kunipatia media wa Kiambu.
Ni nani?
Si ni wewe ukakataa. Simu yako ilifanyika nani? Scarlett ako busy. Ambia Scarlett mchague msaidiane. Scarlett na Joshua. Usije amenipotelea wapi?
Sijua tulikuwa nikaona hapa, nikaona hii nikaona hii simu 90.
Oh, yeah. Mpite kama mnaenda huko mpite sana. Mtarudi.
Turudi saa
Mko na nani? Bishop.
Na Bishop.
Oh, Matata.
Halo, unaongea na Bishop Charles.
Lakini gari gani?
Matatu.
Oh, sawa.
Ingia bado huko. Alafu tukae na huko.
Oh, ni sawa, ila
Alafu mkitoka mnatoka tu kama mmejisort.
Kama tumeenda, si ndio?
Eh,
Mama akitutafuta tumwambie mama.
Sawa.
Asante. Assembly gani? Hebu ni sawa. Yeah.
Asanteni sana kwa wote ambao wameshiriki nasi hadi wakati mwingine. Tunasema asante kwa watu wanarudi kwa ibada ambayo imekuwa nzuri ya fungo la 10. Ama sema closing remark. Sema closing remark and then nimalize.
Okay. Nashukuru kwa sababu ya mkutano wa leo ambayo imekuwa ya kufana, ambayo imekuwa tofauti na mikutano zote ambazo tumekuwa nazo za kaunti, sababu leo kweli tumeona Roho wa Bwana kufanya kazi ndani ya mkutano, mpaka tukaona vitu ambazo tulikuwa tunaona kitambo ndio imefanyika siku ya leo. So I think Mungu wetu anaturudia, anatusamea, sababu maybe hapo nyuma kulikuwa na mambo mengi sana, na this time tunashukuru Bwana kwa sababu ya yale ambayo yametokea. Hata mafunzo imekuwa ile safi zaidi kubadilisha mioyo. Hiyo ndio imenifurahisha kwa siku ya leo sana sana sana.
Asante.
Tumekuwa na mkutano mzuri zaidi ya yote.